Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Leo ni siku ya maamuzi katika vita vya kuingia ikulu ya White House na udhibiti wa bunge la Congress nchini Marekani. Makamu wa Rais Kamala Harris na rais wa zamani Donald Trump wanapigania majimbo 7 muhimu yatakayoamua matokeo katika uchaguzi wa leo. Majimbo hayo ni pamoja na Michigan, Pennsylvania na Wisconsin. Hayo yakiwa ni majimbo matatu ya maziwa makuu ambayo yanaunda ukuta bluu ambao Trump aliuvunja mnamo mwaka 2016, lakini Rais Joe Biden aliyarudisha kwa ngome ya Democratic mwaka 2020. Majimbo mengine muhimu katika uchaguzi wa leo ni pamoja na Arizona, Georgia, Nevada na North Carolina. Ikiwa Harris atashinda, ataingia kwenye historia kama mwanamke wa kwanza Marekani mwenye asili ya Asia na Afrika na kama mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Marekani. Lakini pia iwapo Donald Trump atashinda, pia utakuwa ni ushindi wa kihistoria, kwani atajiunga na Rais Grover Cleveland ambaye kwa sasa ndio rais pekee wa Marekani kuhudumu mihula isiyofuatana. Majimbo ya Arizona, Florida, Missouri, Nebraska na Dakota Kusini yanaweza kupiga kura kurudisha nyuma marufuku utoaji wa mimba kwa marekebisho ya katiba na hivyo kuwa faida kwa Warepublican. Warepublican wanatarajia kuchukua fursa ya ramani nzuri ya Senate, huku Democratic wakitetea viti katika majimbo yenye mwelekeo mwekundu wa Montana, Ohio na West Virginia. Mpaka sasa idadi waliopiga kura imepita watu milioni 81, na hiyo ni kulingana na chuo kikuu cha Florida. Hadi mkesha kuamkia siku ya kupiga kura, watu milioni 81 walikuwa wameshapiga kura, huku watu milioni 44 wakiwa wamefika katika vituo vya kupiga kura, huku wengine milioni 36 wakipiga kura kwa njia ya posta. Meneja wa zamani wa kampeni za rais wa zamani wa Marekani Barack Obama mwaka 2012, Jim Mason, amesema idadi ya mapema upigaji kura katika uchaguzi wa urais wa Marekani inaonekana kuwa ya kutisha kwa mgombea wa chama cha Democratic Bi Kamala Harris. Jim Messina ametoa onyo hilo wakati wa mahojiano na mtangazaji wa shirika la MSNBC na msemaji wa zamani wa ikulu Jen Psaki. Nambari za kura za mapema zinatisha kidogo, meneja huyo alikiri. Kulingana na Messina, wafuasi wa mgombea wa Republican Donald Trump wamekuwa na bidii zaidi ikilinganishwa na uchaguzi uliopita. Republican hawakufanya walichofanya mara ya mwisho. Mara ya mwisho Trump alisema usipige kura mapema, na hivyo hawakufanya. Wa Republican wana faida katika nambari za kura za mapema. Wakati kura za mapema zinapoingia, inaonekana tofauti kidogo kuliko mwaka 2020.